Wakorintho wa pili 5:17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Somo langu linaitwa kiumbe kipya katika Kristo. Kiumbe kipya katika Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Now, cheki. Tunaishi katika ulimwengu ambao today unasimama, yani tuko katika ulimwengu ambao position yako inategemea bidii yako. Elewa kwamba position yako itategemea bidii unayoitoa hata katika ofisi za kwetu. Ukitaka upate position nzuri, bidii yako inahitajika, si ndio? Ukitaka upate nafasi nzuri, utaambiwa soma sana. Sawa? Wekeza sana. Soma kwa bidii ili upate kazi nzuri yenye viwango. Usiposoma sana, kazi yako itakuwa ya nini? Ya kawaida. Ndio maana ukikuta ma CEO, ma director ni watu wenye elimu kidogo. Umeona? Of course kuna companies nyingine ambazo CEO unakuta mtu kawekwa mtoto wake, kawekwa kwa sababu tu ya connection ya wazazi. Lakini ulimwengu ulivyo, tunaishi katika mazingira ambayo ili uweze kupokea kitu kizuri inahitaji uweke jitihada. Kwa hiyo your hard work dictates your position. Sawa? Your hard work, jitihada zako zinaonyesha au zitaonyesha nafasi yako ambayo unatakiwa kuwepo. Ukiweka jitihada ndogo ukasema mimi sisomi, mimi bana, unajua mambo ya kujisomea sana sio nanilii, utaishia kuwa mtu wa chini. Hata kazi utakayokuja kuomba wakikwambia tuonyeshe vyeti vyako, si ndicho wanachouliza? Tuonyeshe vyeti vyako, umesoma nini? Una nini mezani? What have you acquired? What kind of knowledge do you have? Sawa? Kwamba una nini, una kitu gani ili tuweze kukupa position, tuweze kukupa nafasi. Ukionyesha darasa la 7, utaambiwa kuna kitengo hapa cha kufagia hapa shuleni. Simamia, simamia, okota okota majani, si ndio mwalimu? Utaambiwa yani simamia usafi nini. Hawawezi wakakuamini darasa la 7 kwenda kufundisha form 2. Kwa sababu level yako haitoshi kuwekwa katika nafasi ile. Si ndio? Sasa that's the world today. Huo ndio ulimwengu ulivyo. Na ndivyo vitu vilivyo. But the Bible is different. Biblia inatuonyesha kitu cha tofauti kwa sababu Mungu anasema kwamba hekima yake ni juu sana kuliko hekima za wanadamu. Na hekima ya wanadamu mbele za Mungu ni sawasawa na upumbavu. Kwa hiyo God overrides the wisdom of man. Mungu ana tabia ku override hekima ya kibinadamu. Perspectives of human beings, the perceptions of humans, anazi override ili kuthibitisha he is God, kwamba yeye ni Mungu. Sawa? Na ndio maana ukilisoma ili andiko vizuri, nataka nizungumze na watu ambao wako ndani ya Kristo. You can be a church goer but you're not in Christ. Unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada wa makanisa, lakini hujawa kiumbe kipya. Kwa sababu ili uwe kiumbe kipya lazima uwe ndani ya Kristo.
Ndivyo maandiko yanavyosema. Na sasa usije ukahisi kwamba tuna tolerate tu watu kanisani. No, we told you there is grace and there is truth. Kuna neema alafu kuna kweli. Neema ya Mungu ni kwamba atatukubalia wote tutaingia kanisani. Ndio maana unaweza ukakuta kanisani wachawi wanaingia, walokole wanaingia, wenye kila kitu wanaingia, yani wenye vitu vyao vyote, wasiookoka, makahaba watakuja. Na it's important tuwakaribishe. It's important. Sawa? Kwa sababu mfano wetu ni nani? Kristo. Na Kristo aliwakaribisha watoza ushuru, makahaba, wenye dhambi, aliwakaribisha. Aliketi pamoja nao, akala pamoja nao, mpaka wakaanza kujiuliza, sasa huyu inakuwaje anaketi pamoja na hawa Mafarisayo wa dini? Kumbuka nilikwambia moja kati ya uadui mkubwa wa ufalme wa Mungu ni udini. Religiousness is an enemy to the kingdom of God. Kwa sababu religion blocks people from receiving the grace of Christ. Udini unaweza ukatuzuia unaweza ukazuia watu kupokea neema ya Kristo. Hallelujah. Sasa Mungu ana override hivi vitu vyote, anatufundisha vitu kupitia maandiko yake kwamba tunatakiwa tuwe tuna perspective, perception of the kingdom. Ndio maana it's much better. Unajua, you can be delivered. Unaweza ukaokolewa, ukatoka Misri, ukaelekea Kanani, ukafika Kanani, bado una mentality ya Misri. Unaweza ukaokolewa, ukatoka Misri, narudia, ukafika Kanani. Usipookolewa na Misri ndani yako, utafika Kanani ukiwa bado ni Misri. Now the process of going from Misri, ya kutoka Misri, okay, kwenda huku Kanani ni mchakato ambao Mungu huwa anatupatia ili tuweze kufanywa upya kila siku. Sasa yawezekana umekuwa kanisani muda mrefu, lakini mentality yako, thinking. Ndio maana tulisoma Mathayo 4:17 inasema kwamba Yesu alipoanza kuhubiri Injili akasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tulijifunza tulipokuwa tunajifunza mambo ya the principles of the kingdom, kanuni za ufalme, ya kwamba aliposema tubuni, the word tubu ni repent. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu umekaribia. Dini itakuambia muda mwingine kwamba sasa wewe umeokokaje na hiki kiko hivi? Lakini mbingu itakwambia hata imekuwa unapokuwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe nini? Kipya. Now, religion gives people bags, inawekea watu mizigo mizito, na ndio maana muda mwingine inakuwa ngumu watu kumfuata Kristo kwa sababu dini zimewafungia mizigo mingi. Haleluya. Wanadamu wana tabia ya kuangalia kwa mfumo wa nje, na ndio maana Samueli alikuwa ni nabii, akataka kupishana na sauti ya Mungu. Amwambia nenda katika nyumba ya nani? Ya Yese, si ndio? Akamwambia kamtafute, kampake mafuta mtumishi wangu. Amekwenda pale, anamwambia hebu niletee watoto wako. Wakaletewa watoto wote, wakatafuta wale wenye misuli, si ndio? Si mfalme bana, tunazungumzia sifa za mfalme. Akamwambia mtafutie, hebu nitafutie. Akawaita watoto wote, kawaangalia, akafikiri huyu tumpake. Mungu akamwambia sio huyu. Huyu anaonekana kidogo ana mwili mwili, kidogo yuko sharp, anaongea vizuri, amepangilia maneno. Ambia sio huyu. Baadaye nani akamwambia hivi, hakuna mwingine huko, hakuna mtoto mwingine? Walikuwa wameshamsahau kwamba kuna mtoto pia katika hii familia, mdogo mdogo tu huko anachunga nanili huko kondoo huko, yuko bize huko. Akasema mama nanili, hivi Daudi yuko wapi? Yuko kule kwenye nanili, kwenye kuchunga ng'ombe kule, anachunga kondoo huko za kwake nini. Biblia inasema akaitwa Daudi. Daudi alivyokuja, Samueli akasema hakika huyu.
Kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua. Moyo wa Daudi ulionekana mapema mbele za Mungu. Ndio maana tunasemaje, kadri unavyokuwa mwaminifu kwenye kile kidogo ambacho Mungu amekupatia kwa sasa, kuwa mwaminifu zaidi, kwa sababu Mungu hukuangalia katika hicho. Katika uaminifu wa Daudi kwenye kuchunga kondoo, Mungu alikuwa anatizama. Katika uaminifu wake wa kulinda kondoo, simba anakuja, sijui dubu, anapigana nao, anamuua kwa sababu ya kulinda kondoo. Mtu mwingine anasema, jamani jamani, dubu, kula tu, mimi sitaenda kusema. Lakini Daudi akasema, nitalinda mali za mzee. Sasa ule moyo Mungu ndio akaupenda. Ndio maana muda mwingine huhitaji, haleluya, hebu sema amen. Yaani huhitaji watu wawepo karibu na wewe kuthibitisha uchaguzi wa Mungu juu ya maisha yako. Yaani you don't need people around you ili Mungu aweze kukunotice. God notices you even when you are in the hole. Hata ukiwa shimoni Mungu anakutizama. Kwa weka moyo wako sawa kila unapokuwa. Mungu anavyotizama sio kama wanavyotizama wanadamu. Na ndio maana Wakorinto wa pili inatueleza kwamba tumekuwa viumbe vipya. Now, kiumbe ni nini? Anaposema creature, lazima ufikirie wewe ni kiumbe kipya. Ndio maana mtu aliyeko ndani ya Kristo, achana na Ukristo wa siku hizi, kumekuwa kuna Ukristo mwingi fashion. Did you know kwamba shetani hatishiwi na Mkristo ambaye ni Mkristo kuonekana? Yaani unataka ujionyeshe kwamba ni Mkristo. Shetani anatishiwa na Mkristo anajijua yeye ni kiumbe kipya. Kwamba deep down anajua I am not of this world. Biblia inasema sisi sio wa ulimwengu huu. Na ndio maana anaposema wewe ni kiumbe, manake kuna mahala umetokea. Wewe sio wa hapa. I pray that uipate hii katika moyo wako. Utaanza kutembea tofauti kwamba kumbe mimi ni kiumbe kipya. Mtume Paulo anasema kwamba mahali hapa sio pa kwetu. Na ukisoma pia Yohana 17, Yesu Kristo anasimama kufanya maombi kwa ajili ya wanafunzi, anawaombea. Anapowaombea anasema hivi, Baba, siombi uwachukue kutoka katika nini? Ulimwengu, kwa sababu hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyokuwa wa ulimwengu. Kwa hiyo you are a creature not of this world but of the kingdom of God. Wewe ni kiumbe, sio kiumbe kinachotokea hapa. Ndio maana lazima kiwepo kitu kinaitwa kuzaliwa upya, being born again, kwamba lazima uzaliwe ili uwe kiumbe kingine. Yaani huwezi ukawa mwana wa Mungu kama hujapewa ile transformation, kwamba ulikuwa ni wa kawaida, ulikuwa ni mzaliwa wa ulimwengu, lakini sasa unazaliwa, unaishi ulimwenguni, lakini ndani yako kuna kiumbe tofauti. Ndio maana sasa ukielewa kwamba wewe ni kiumbe kipya, did you know the reason we command demons, tunayamuru mapepo ni kwa sababu sisi tu kiumbe ambacho katika ulimwengu wa roho kinatambulikana. Ndugu, hakuna anayekutambua kwa kukuangalia usoni. Ndio maana mwanadamu wa mambo ya mwilini anaweza asiyatambue mambo ya rohoni kwa sababu anakuangalia mwilini. Did you know unaweza kuwa umekaa na giant katika roho pembeni yako? Yaani ndani ya ulimwengu wa roho yeye ni giant, lakini ukimwangalia kawaida unamwona mpole. Ndio maana Mungu akikuangalia anasema, huyo mwingine simtaki, huyo mwingine simtaki, namtaka Daudi, kwa sababu anaona ndani. Wanaweza wakakuona kama ndo mpole mpole, yani huwezi kufanya chochote, alafu Mungu anasema mpeni huyu ataweza. Sababu ndani yako kuna dhihirika. What kind of a creature are you? Hallelujah. The Bible says, Biblia inasema kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo. Now I want to tell you kwamba your position in God inatokana na kile alichokifanya Mungu kwenye maisha yako. Kwamba Mungu amekuweka katika nafasi kwanza kabla ya juhudi zozote, alafu baada ya kukuweka katika nafasi ndipo utendaji unapokuja.
We operate from the position first. We don't work for the position, but we operate from the position. Waefeso 2:6 inasema hivi, akatufufua pamoja naye. Sema amen. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho, katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kazi ya Mungu, sio jitihada zetu, ila ni kazi yake, kwamba aliamua kutufufua pamoja. Kristo alipokufa, now this is the gospel, hii ndio injili, uielewe vizuri. Usiwe tu Mkristo uyaelewi maandiko na uelewi kwa nini tuko wa Kristo, tumeketishwaje, tumekaaje, tuna operate vipi, tunafanyaje kazi katika mwili wa Kristo. Ni hivi, alipokufa Kristo, sisi pia tulikufa pamoja naye. Alipofufuliwa, tukafufuliwa pamoja naye. Alipoketishwa mkono wa kuume, tumeketi pamoja naye. Na ndio maana tunaoperate kupitia mkono wa kuume wa Baba. Now if you understand that, unapoielewa hiyo, hakuna mchawi, hakuna kibwengo, hakuna adui, hakuna mganga, hakuna mlozi, hakuna maimuna, hakuna subian, hakuna chochote kinachoweza kukudhuru. You operate from a standpoint that is far above principalities. Yani iko juu sana. Waefeso 1:20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, si ndio? Juu sana. Sikiliza sasa, mahali hapo tulipoketi, tulipofufuliwa tukaketisha pamoja, ni wapi? Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajalo. Anasema wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa sisi tunamkamilisha Kristo, yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Ndio maana tumeketi mkono wa kuume wa Baba, yeye akisema sisi tunatenda. Ndio maana muda mwingine, I remember the last time nilikuwa nasikiliza ushuhuda, mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa amefungwa gerezani, na ni mtumishi mkubwa. Akawa yani amefungwa gerezani, afu bati linavuja, ile wanasema ceiling inavuja maji, mvua inanyesha, ndipo anavuja. Akasema, Mungu nisaidie basi, hebu Mungu zuia basi. Unajua Mungu alimwambiaje? Sio kazi yangu. Akamwambia kwa nini? Zuia wewe. Akamwambia yeye. Akasema kwa jina la Yesu nazuia maji, yakaziba. We operate from a level ambayo ukielewa, yani you will walk in the supernatural. Did you know Mungu anapendezwa sana na watu ambao wanajielewa wao ni kina nani? God is so proud na watoto ambao wanajua kwamba wao ni wana. Oh, hallelujah. God bless you. Mungu atakuinua sana. Amen. Mungu is so proud, is so proud, so proud na watu ambao wanajua viwango vyao vya roho, kwamba I am a son, I operate. Yani sihitaji kufanya vitu ili Mungu aniketishe. Nimeshaketishwa, ndipo napofanya kazi. Ulimwengu utasubiria ufanye jitihada alafu kuketishe, ila Mungu kafanya vice versa, kakuketisha kwanza. Vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Alafu anasema naye alitupa huduma ya upatanisho. Haleluya. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alafu anasema asiwahesabie makosa yao. God was not counting the sins of men against them. He was reconciling the world with himself. Alafu anasema hivi, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Haleluya. Mtume Paulo kwa Wakorinto Anawaambia Wakorinto kwamba sisi mitume tumepewa huduma ya upatanisho, kwamba tuwahubiri ninyi habari ya kupatanishwa na Mungu. Halafu anasema mstari wa 20 kwamba basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Biblia ya Kiingereza inasema we are now therefore ambassadors. Ambassadors of Christ. Halafu anasema hivi, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Halafu anasema twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Did you know aliyesema hapa Mtume Paulo ndiye aliyesema kwamba ninyi ni shamba na sisi ni watendakazi. Sasa usiende tu ukasema na wewe ni mtendakazi kama hujaitwa kuwa mtendakazi. Yawezekana wewe ni shamba. Haleluya. Yaani lazima kuwa kuna wajumbe. Wajumbe ni wale ambao wanaotumwa na Mungu. Na ndio maana wengine mnabaki kuwa washirika. Biblia inasema huduma zilipewa ngapi? 5. Mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Haleluya. Sasa hizi ni huduma 5. Fivefold ministries. Lakini kuna huduma zingine ambazo Mungu amezitoa. Haleluya. Lakini yote katika yote, Mungu anapotuagiza kazi hizi anasema kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Unaweza usiwe nabii, unaweza usiwe mtume, unaweza usiwe mwalimu, unaweza usiwe mwinjilisti, kwa sababu haiko hivyo katika kanisa. Biblia inasema he gave some, aliwapa baadhi, sio wote. Ndio maana sio wote wanabii, sio wote wachungaji. Mtume Paulo akasema, je, ni wote wanaponya? Ni wote wanafanya miujiza? Ni wote wanatabiri? Hapana. Lakini katika yote Mungu ameagiza wengine kuonekana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Nao ujumbe wangu siku ya leo nataka nikuambie, God looks at you. Mungu anakuangalia kutoka katika standpoint ya wewe kuwa kiumbe kipya. Je, wewe unajijua kama ni kiumbe kipya? Kiumbe kipya kinaishi tofauti. Let me tell you something, usiruhusu kamwe unapokuwa ndani ya Kristo ya kale ya kufuatilie. Never ever. Let me tell you something, God breaks. He puts a demarcation. Anaweka yani mpaka kati ya kwako ya kale na wewe mpya. Let me tell you, hata kama ulikuwa jambazi, ulikuwa muhuni, ulikuwa mwizi, ulikuwa mla rushwa, ulikuwa tapeli, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwasherati, unapokuwa ndani ya Kristo, mbingu inakuthibitisha wewe ni kiumbe kipya. Yaani mbingu inakuweka katika position kwamba kuna mwana wa Mungu duniani. Sasa sometimes we are haunted by the enemy. Usipojua your position, the enemy will trick you. Adui atakuchezea makida makida. Yaani atakuwa anakutikisa tikisa kwenye kichwa, anakutikisa kwenye ufahamu, kwenye uelewa wako kidogo, alafu utaanza kujisi, sasa mbona sielewi? No, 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 no. Tell the devil. Hallelujah. Mgeukie shetani unapojihisi unataka kufanya chochote. Did you know kwamba Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu haendelee kufanya dhambi? Kilichozaliwa na Mungu hakiendelee kufanya nini? Dhambi. Kwa sababu dhambi haitakuwa your master, haitawaongoza ninyi. Kwa unapokumbana na vitu ambavyo vinataka vikurudishe katika maisha yako ya kale, kiri neno la Mungu, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Nimefanyika mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inazungumza kwa niaba yangu. That's why the enemy is so afraid when you speak the blood of Jesus. It's the only blood that confuses the devil. Unapokuwa kiumbe kipya, wachawi wanasimama, waganga wanasimama, wabaya wanasimama, wanatoa sadaka kwenye madhabahu, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe. Wao unasimama kwa damu ya Yesu Kristo. Inameza damu zote. Lazima ujijue wewe ni kiumbe kipya, kwamba you stand on the position of a new creature, kwamba I am a creature. Na ndio maana ukitembea katika kiumbe kipya ukaelewa nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, sawa sawa na Matendo 1. Sawa? Anasema hivi, unaweza, Yaani ukafanya vitu vya ajabu. Did you know Biblia inasema kwamba hata kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa? Now this is the understanding of new believers, kwamba you are a new creature. The reason hauoni vitu vinatokea, unaishi maisha ya Kristo makavu kwa sababu haujui wewe ni kiumbe kipya. Sawa? Wanasema hivi, unachokiogopa kitakutawala. What you fear shall rule over you. Lots of Christians hata leo wako ndani ya Kristo, ni viumbe vipya, hawaelewi ni kina nani, bado wanamuogopa adui, na ndio maana anawatawala. Sawa? Lakini Kristo kazi yake ni kutuleta katika nuru ili tuweze kuona vyema kwamba anasema, mwanangu, jione wewe ni nani, tembea kwa ushindi, wewe ni kiumbe kipya. You are a creature from above. Hebu mwambie jirani yako, mwambie, my neighbor, I am a creature from above. Mwambie jirani, mimi ni kiumbe kutoka juu mbinguni. Haleluya. Sema sitishiwi na chochote. Amen. Kuna wakati unafika, kuna wakati nilikuwa naombea watu, unamwangalia mtu mwenye pepo hivi, macho kwa macho, anashindwa kukuangalia. Anapepesa hivi macho pa. Kwa sababu inside we are transformed. You look at me normal, but ndani I am on fire for God.